Said Juma Makapu akicheza na Lamine Moro. Nambari 6 leo yupo Papi Kabamba Shishimbi akirejea baada ya kukosekana muda mrefu. Nambari 7 ni Deus Kaseke, lakini nambari 8 yupo Faisal Salum, nambari 9 David Molinga, 10 Haruna Niyonzima na 11 ni Bernard Morrison. Tumeona kwa Simba katika mechi iliyopita dhidi ya Yanga mabadiliko ni mawili tu, kwa maana ya Kagere hayupo pamoja na Erasto Nyoni. Kwa Yanga leo tunaona Ditram mechi iliyopita alianza, leo hayupo, lakini pia nafikiri na Balama Mapinduzi, wachezaji wawili wakikosekana kila upande wenyewe kutoka kwenye kikosi cha mwisho ambacho kilianza kwa timu zote mbili pale Aprili 8. Huku leo anakosekana Nchimbi pamoja na Balama Mapinduzi, nafasi zao zikichukuliwa na Deus Kaseke pamoja na bwana mdogo huyu David Molinga hakuanza mechi iliyopita, leo anaanza.
Naam, Oscar Urasa, haya ni matokeo ya mechi za hivi karibuni, kila mmoja namna jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi, anajitolea, anajituma na kuipa matokeo yoyote yale Yanga. Lakini kubwa katika hili ni kwamba timu inatakiwa kuwa na balance, timu ina uwiano, idara zote tatu lazima zicheze mpira ambao utaifanya timu ionekane kukaa kwenye utaratibu na mipango ya mwalimu.
Dakika hiyo sasa hivi nimetoka.
Tunasema game plan versus match, match plan versus game management. Yani mwalimu anakuja amepanga, sasa nyinyi mnakwenda kule ndani kutekeleza, lazima manage, lazima muimplement kile ambacho amekileta.
Eh, naona Magita amenipigia anasema
Sasa ukiangalia Yanga ina viungo wengi kama jinsi ilivyo Simba.
hello?
Kwa mchezo wa leo nahisi utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu tunategemea eneo la katikati ambalo litakuwa lina shughuli kubwa, kila timu ikijaribu kutawala eneo la katikati na hatimaye waweze kutengeneza mianya rafiki, mianya rahisi, mianya miepesi kwa ajili ya kupiga final passes, penetration passes ama tunnel passes, na mwisho wa siku wenye kazi ya kutumbukiza mpira kambani wafanye hilo jukumu pasipo shaka yoyote.
Hello?